Mradi wa maji Ukiriguru katika mlima Ukiriguru sasa unakwenda kuwa mwarobaini wa tatizo la uhaba wa maji katika kata ya Ukiriguru, Koromije, Ngudama, Kanyerere pamoja na Usagara hadi Sumve wilayani Kwimba.
Mradi unahudumia vijiji 19 kwa wilaya ya Misungwi, lakini vijiji vitano viko wilaya ya Kwimba kwa maana ya Sumve. Kwa jumla mradi utahudumia vijiji 24. Gharama ya mradi huu ni shilingi bilioni 32.
Idadi kubwa ya wananchi katika vijiji hivi inakwenda kunufaika na mradi huu wa maji utakapokamilika.
Mradi huu ukikamilika unatarajia kunufaisha wananchi wapatao 85,000 kwa maana ya mwaka 2025, lakini usanifu wake ni wa miaka 20. Kwa hiyo utaenda hadi 45 ambapo unakaribia utahudumia watu 137,000.
Sasa ni mwendo wa kujenga matanki ya maji katika kila kata ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama.
Tenki moja la lita milioni 2 hapa tulipo, lakini kuna tenki tutaliona la lita milioni 1.5 Usagara, kuna tenki lingine la lita milioni 1.5 Koromije, lakini kuna tenki la lita milioni 1.5 Sumve.
Mfumo wa uendeshaji mradi huu ndio kazi inayogonga vichwa vya wakala wa maji na usafi wa mazingira.
Tayari tumeshaanza prosesi ya kutafuta modo ya uendeshaji. Tuna jumuiya za watumia maji ambazo zipo zinaendesha, tunafikiria kwamba tuweze kuziunganisha pamoja ili ziwe na nguvu kuweza kuendesha. Lakini naamini kama tutakuja tutapata modo nzuri. Kuna watu tayari tumeshawapa kazi ya kuweza kutushauri.
Kata ya Ukiriguru iko umbali wa kilomita 10 kutoka Ziwa Victoria, lakini haikuwa na huduma ya maji kwa miongo kadhaa.
Mama kaja katukumbuka, katuletea huu mradi wa maji ambao utahudumia takriban kata 5.
Sasa wana Misungwi wanasema hawana deni tena kwa huduma hiyo ya maji.
Sisi hatuna deni na mama tena, wana Misungwi. Mama kamaliza, subiri 2025 tufanye yetu. Mama hatumdai tena. Nafikiri meneja akaongea mengi zaidi. Mama Misungwi katutendea haki, hatuna deni naye.